Hii ni sahihi kabisa. Bifu la Diamond pamoja na Harmonize wa Konde Gang halitoweza kufa leo wala kesho. Na hii ni kuthibitika kwa vitu ambavyo of course bado vinaendelea kati ya wawili hawa. Lakini pia kupitia Insta story ya Harmonize, of course ameweza kupost moja kati ya post ambayo inaonyesha ni maneno dhahiri kabisa ya Harmonize, na hii ni baada ya kushika namba 1 kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao pia wanatafutwa au top searched songs, umeona, kwenye platform za muziki, za kusikilizia muziki duniani. So namba 1 ni Harmonize, namba 2 ni Diamond Platnumz, namba 3 ni Marioo, namba 4 ni Mbosso Khan, namba 5 ni Zuchu, namba 6 ni Jux pamoja na namba 7 ni Alikiba na wengine wanafuata. So baada ya Harmonize kuthibitisha kuwa yeye ni moja kati ya msanii ambaye pia anatafutwa zaidi kwenye platforms za muziki duniani, moja kati ya shabiki wa Harmonize alishare post hiyo kupitia Insta story yake na akaandika namba zinaongea na hapo hatujatoa nyimbo, akaweka emoji za kucheka. Ila Harmonize unawanyosha sana. Lakini kwa upande wa Harmonize akaona sio mbaya, so akaweza kushare post hiyo, na hii ikimaanisha kabisa kwamba hili ni moja kwa moja linamfikia, linamwendea Diamond Platnumz kwamba bado Harmonize hajatoa ngoma yoyote, lakini bado anamnyosha Diamond, umeona. So Harmonize akaweza kushare hii moja kati ya post ya fans wake. That's why mimi nimeamua nikusogezea hapa taarifa hii. Kwa upande wako unahisi hili bifu linaisha leo wala kesho, au kuna njia yoyote ya kumaliza hili bifu? Of course Harmonize anaamini hajatoa wimbo, lakini anajua kumnyosha Diamond kwa numbers. Of course speaking of numbers, Harmonize anajua kumnyosha Diamond. So comment yako ni ipi kuhusiana na bifu hili? Comment yako ni ipi kuhusiana na wawili hawa? Of course mmoja Diamond Platnumz aliwahi kummanage siku za nyuma au siku za hapo awali, alimmanage Harmonize na kuinua kipaji chake. That's why wengi wakamfahamu nje na ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini right now sasa hivi hawa ni mahasimu wawili ambapo hata kwenye swala la kukutana inakuwa ni ngumu zaidi. Lakini kwa upande wa msanii mwingine ambaye alikuwa under record label ya Diamond Platnumz, Rayvanny, yeye bado yuko peace kabisa na Diamond Platnumz na wanaendelea kurelease ma tracks za kutosha. Kwa upande wa Harmonize hii kitu haipo kabisa. Unahisi sababu inaweza kuwa ni nini, au ile bifu lini litakuja liishe? Comment yako chini hapo inahusika. Hii ni Kiswahili TV. Always don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody. Mimi naitwa Mon himself Mr. Code 133. Always be here kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali, of course za kiburudani, za kisiasa. Lakini big shout out kwa mwanangu Deco B kuhakikisha animation zinakaa hapa mahali pake na unazitazama vizuri. Na ukitamani kuwa moja kati ya mwanafamilia ambao unatamani mambo yako au biashara zako ziende ziwafikie walimwengu wengi, basi usisite kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Kiswahili TV Online ili tuweze kutangazia biashara yako. Hizi ni entertainment updates. I'm out.